Ukisikia kumekucha basi ndo sasa. Yes, mambo yamekuwa ni fire kweli kweli pale Instagram, huku Juma Lokole, huku Niffer, mambo yamekuwa ni mpambe kweli kweli. So Niffer ameweza ku make headline siku hizi mbili tatu hizi katika mitandao ya kijamii kutokana na kuchangisha fedha za misiba kinyume na taratibu ambazo serikali imewekwa. So Juma Lokole amekuwa akitoa updates mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, na siku ya jana waziri mkuu aliweza kutangaza hadharani kuwa Niffer inabidi afike kituo cha polisi ili aweze kufanya mahojiano, ni nani aliyempa kibali cha kukusanya fedha kwa ajili ya rambirambi. Na hicho kitengo cha ukusanyaji wa fedha za rambirambi, inapotokea janga la kitaifa huwa linakuwa chini ya waziri mkuu. So Niffer pia aliweza kufika kituo cha polisi na kuweza kufanya mahojiano na, lakini Juma Lokole aliweza kutoa updates mbalimbali kupitia pale ukurasa wake wa Instagram. Alianza kuandika hivi: moyo wangu unacheka lakini ndani ninahuzunika. Bila kujua sheria zinasemaje, uliamua kufanya jambo pengine ulihisi litapendeza Watanzania na viongozi wako, kumbe imekuwa tofauti. Akaweka emoji tatu za kulia hapo. Kupitia hili utakuwa umejifunza sana. Mimi nakupenda sana sana, unajua Niffer, matatizo ni sehemu ya maisha, pengine Mungu kapanga hili kusudi uje kuwa mtu mkubwa mbeleni. Pole sana, funga mkanda, likiisha simama tena. Kwenye matatizo hatupaswi kuchekana hata kidogo, kwa kuwa leo na kesho kila mtu atafikiwa na jambo lake, hususan sisi wana mitandao. Pengine kichwani mwako uliwaza kupitia hili ungesifia na viongozi wako, na najua shengesha zako tungekoma umu Instagram. Mungu akufanyie wepesi dada yangu, siwezi kucheka kwa kuwa shida zinamfikia kila mtu. Kamwe sikucheki kamwe. Hapo akamtagi baba yangu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, namwombea msamaha Niffer kwa unyenyekevu mkubwa, msamehe baba yangu, na imani kupitia hili hatokuja rudia tena. So hayo ni maneno ambayo Juma Lokole aliweza kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram akiwaomba wale wote ambao walikuwa wanamcheka Niffer basi waweze kujifunza kupitia hili na waweze kuungana naye pamoja ili waweze kumaliza salama kabisa. Duno, hili swala limekuwa sasa limechukua sura mbaya sana. Ameonekana kama ni tapeli, lakini huenda alikuwa anataka afanye wema, lakini mwisho wa siku wema umeonekana kama analeta janja janja na kuanza kutapeli watu. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu. Na pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, unaweza ukalike na kushare video. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.